Ibana, baada ya msanii Harmonize kuweka kionjo cha wimbo wake mpya ambao ameweza kumshirikisha msanii kutokea pale Nigeria Lagos, Yemi Alade, na kusisitiza kwamba huu wimbo utapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo anatarajia kutoa hivi karibuni. Sasa kupitia ukurasa wa Baba Levo ameweza kuweka ujumbe kupitia Insta story ambao ni mahususi kwa Harmonize na kusema kwamba msanii anatoa albamu kama season hii, akimaanisha kwamba Harmonize kwa mwendelezo wake ni msanii ambaye kila mwaka lazima amalize na album. Mpaka sasa hivi msanii Harmonize ana ujumla wa albamu 4 ukiachana na hii ambayo tayari ameshatoa tangazo kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia ya kwamba mwaka huu anakuja na albamu mpya kabisa, na ndani ya albamu hiyo ndipo itapatikana huu wimbo ambao ameweka kionjo chake ambao amemshirikisha msanii kutoka pale nchini Nigeria Yemi Alade. Sasa hapa kuna kitu ambacho yeye Baba Levo anakimaanisha, ambapo yeye Harmonize amekuwa ndo msanii wa kwanza kutokea hapa Tanzania kwa kutoa albamu nyingi kila mwaka kuisha. Tunafahamu kwamba miongoni mwa albamu ambazo Harmonize aliwahi kuachia ni ile pale Afro East na ile High School na nyinginezo ambazo yeye Harmonize alishawahi kurelease albamu zake katika karia yake ya kimuziki. Sasa yamekuwa ni maneno ya kawaida kutoka kwa Baba Levo kuelekea kwa Harmonize. Tunafahamu kwamba Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kumcrush Harmonize kwa kila kitu ambacho atakuwa amekifanya. Okay, sasa kwenye session ya comment hapo unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweza kuweka Baba Levo kuhusiana na utoaji wa albamu wa msanii Harmonize kwa kusema kwamba msanii anatoa albamu nyingi utazani season, akimaanisha kwamba Harmonize kwa kila mwaka kabla hujamalizika lazima atoe albamu mpya. So kwenye session weka comment yako kwa hichi ambacho amekiweka Baba Levo. Mimi naitwa Adi Mswati na hii hapa ni Fim Online, mpaka pale baadaye. Bye bye.